Na mtazamaji, pengine umewahi kusikia mengi kuhusiana na jiji hili la Tanga, lakini moja kubwa na lenye sifa ya kipekee ni uwezo ama uhodari wa wakazi wa jiji hili la Tanga kwenye kutengeneza chai na aina mbalimbali za vyakula. Pengine unazijua aina mbalimbali za chai, unaijua chai ya mdalasini, unaijua chai ya tangawizi, unaijua chai ya mchaichai, unaijua chai ile yenye kuchanganywa na karafuu. Lakini ukifika hapa Tanga utaziona aina mbalimbali za chai ambazo zinatengenezwa na wenyeji wa jiji hili. Umeshawahi kusikia chai ya nazi, chai ya nanasi, chai ya mnanaa, chai ya komamanga? Hizi zote zinapatikana katika jiji hili la Tanga. Mimi mwenyewe nimestaajabu kama ulivyostaajabu wewe, lakini ushuhuda wa yote wana wenyewe wenyeji wa hili la Tanga. Kumbe ile waja leo kuondoka majaliwa sio tu katika mambo mengine, bali hata katika aina yao ya mapishi, uhodari waliokuwa nao inadhihirisha waja leo kuondoka ni majaliwa. Binafsi nimeshuhudia mengi katika uhodari huu wa utengenezaji wa chai, na ile iliyonivutia ni chai ya nazi. Sasa twende tukasikie ushuhuda kutoka kwa wakazi wa jiji hili la Tanga. Chai hizi zina maana gani kwao, hususan chai hii ya nazi? Na sifa nyingine ya kipekee, jiji hili la Tanga linazalisha sana nazi, na pengine kuna uhusiano baina ya chai ya nazi na nazi ambazo wanazalisha, lakini haya majibu yote tutayapata kutoka kwa wakazi wa jiji hili. Mimi naitwa Ali Mlanzi, twende tukawasikilize.
Hii ni chai nazi, kuna chai komamanga, kuna chai nanasi, kuna chai biskuti. Chai mnanaa. Tanga ni noma sana, karibuni sana. Yes. Sasa tunaelekea kwenye uelekeo wa kumpokea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Wenye Tanga yetu tumefika.
Tuna chai ya nanasi, tuna chai ya mint kwa maana ya mnanaa, pia tuna chai ya komamanga, tuna chai ya chungwa, tuna chai ya chenza. Kiukweli ujio wa Mheshimiwa Rais kwetu sisi umekuwa na manufaa, umekuwa na faraja, umekuwa na furaha kwa sababu tumepata fursa nyingi kupitia kuitangaza chai yetu. Chai yetu hasa chai ya nazi. Tumepata wageni mbalimbali waliokuja kuonja hichi kivutio cha chai ya nazi. Kiukweli tumepata wageni mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali, wakiwemo wasanii, wamevutiwa sana na chai hii. Yaani imekuwa ni kivutio kikubwa kwa Tanzania nzima. Wengi walikuwa hawaamini kama kuna chai ya nazi. Walikuwa wanasikia lakini hawaamini kwamba chai ya nazi ipo, lakini wamekuja wamejihakikishia kweli chai ya nazi ipo, na sio chai ya nazi tu, tuna chai mbalimbali na zote kila aliyekuja alijionea na alionja, na kiukweli mrejesho ulikuwa mzuri.
Unachuja na unakuna nazi, unachuja, unachemsha, unatia viungo, iliki, mdalasini, hiyo mchaichai, unachemsha kama vile tui la kutaka kupika chakula cha ubwabwa au wali. Ndio chai ya nazi. Inapikwa tu kama vile chai ya maziwa lakini inatumia nazi.
Hii chai ya nazi inakuwa na maana gani?
Ni mapendekezo tu ya wateja. Tunaomba chai ya nazi, tunaomba chai ya kawaida, tunaomba chai ya majani.
Tanga ina makabila mengi, pengine ni kabila lipi ambalo linapendelea sana chai ya nazi?
Zaidi mwambao huu wa pwani ndo anapenda hiyo chai ya nazi.
Chai ya nazi. Na ni kundi lipi ambalo linatumia sana, vijana, wazee, hawa?
Vijana, wazee, kina mama, wasichana.
Chai ya nazi ile ni nzuri na ina rihi yake, na bila kunywa chai ya nazi bado hujakamilika, bado hujawa mtu wa Tanga. Chai ya nazi mwanangu, nikikwambia mapishi yake, unachukua unachemsha maji, ukishachemsha maji una hiari ya kuchukua ile nazi umeshaandaa tayari, unaweka nani, unaweka kwenye kichujio. Ukishaweka kwenye, unaweka ile nazi kwenye kichujio, alafu lakini yale maji umeshaweka kila aina ya kiungo ikiwemo tangawizi, pilipili manga, nani, mdarasini. Na mdarasini sio sana, lakini hasa chai ya tangawizi, na unaweka tangawizi, unaweka pilipili manga, unaweka na nani karafuu. Kwa hiyo unavichemsha kwenye yale maji unayotaka kuweka nazi, alafu Chuja tuibubu lile ambayo ulishachemsha maji alafu yamekuwa ya uvuguvugu, na ukachuja katui kako kadogo tu. Sasa hapo tayari unamimina tu kwenye nani, unaweka kwenye, unamimina alafu unachukua ile chai yako unamimina hivi.
Sisi watu wa Tanga, Tanga ni mahodari wa kupika mapishi mbalimbali, haswa mapishi ya chai, chapati za Tanga. Hasa kwa upande wa chai, chai tunazo za aina nyingi sana hapa Tanga. Ipo chai ya nazi, ipo chai ambayo ni nzuri sana inaandaliwa na kina mama zetu wa Tanga, chai ambayo ina viungo mbalimbali. Chai ya Tanga haikosi zaidi ya viungo 7 mpaka zaidi ya viungo 7 8 hivi. Lakini chai kwa ufupi, chai ya Tanga ukinywa mwenyewe ladha yake unaipata hata ikishuka kwenye koo. Ni chai ambayo ni nzuri sana, ina kila aina ya ladha na kila aina ya viungo ambavyo unavitambua wewe na usivyovitambua wewe.
Hizi chai zina maana gani na mara nyingi ni muda gani ambao mnapendelea kunywa?
Mara nyingi watu wa Tanga tunapendelea kunywa chai zetu wakati wa asubuhi ule tunapoamka asubuhi, ndio tunapendelea kunywa chai ile.
Na zina maana gani pengine hizi chai?
Ile kwanza ile chai inatia kwanza inachangamsha mwili. Ukisha kunywa ile chai ambayo ina mchanganyiko wa viungo mbalimbali, iliki, mdalasini, karafuu, pilipili manga, tayari ukipata chai ile tayari mwili wako unakaa sawa vizuri kabisa, mwili unachangamka, uchovu wote unaondoka.